Karibu tena katika darasa pendwa la urembo asilia. Na katika urembo asili leo nakuletea vipodozi vizuri ambavyo unaweza kutumia, lotion nzuri hasa kwa wewe ambaye una ngozi kavu, dry skin. Ngozi kavu ni miongoni mwa ngozi ambazo sio sumbufu sana ukilinganisha na ngozi ya mafuta. Lakini ngozi kavu naye ina madhaifu yake na ina usumbufu wake ambao katika suala zima la urembo inaweza ikakufanya ikusumbue. Shida kubwa ya ngozi kavu zipo tano. Changamoto tano zinazotokana na ngozi kavu. Ya kwanza ni mikunjo. Wengi wenye ngozi kavu ndio huwa wanaanza kupata mikunjo katika ngozi. Yaani unakuta binti mdogo tu ana miaka 23, 24, lakini ukiangalia ngozi yake inakunjika kunjika. Sasa ngozi inapokuwa na mikunjo kunjo, of course huwa inaondoa ladha yake, kwa sababu raha ya ngozi itililike hivi, inyooke vizuri, iwe na mnato na mvuto wa asili. Sasa inapotokea kuna mikunjo kunjo, basi ni moja ya kitu ambacho kinaondoa urembo wake. Lakini changamoto ya pili ya ngozi kavu ni kuzeeka haraka. Wale ambao wana oily skin na dry skin ukiwaweka sawa, ukamchukua mtu ambaye ana miaka 40 mwenye oily skin, ngozi ya mafuta, na wewe hapo mwenye miaka 40 ambaye ni dry skin, wewe mwenye dry utaonekana ni mzee zaidi kuliko mwenye oily, kwa sababu ngozi ambaye ni oily skin yenye mafuta huwa ina kawaida ya kutengeneza maradufu seli zake za ngozi, na seli za ngozi zinapokuwa hai zaidi, basi ndivyo uimara wa ngozi unapokuwepo na ndio unyororo wake. Sasa ukiwa na ngozi kavu lazima utambue kwamba kama hautajua mafuta gani nitumie, losheni gani nipake, unaweza ukajikuta unazeeka haraka hadi ukajishangaa. Hii ni kawaida na wewe unaweza ukafanya tafiti yako. Lakini changamoto ya pili ni kupauka haraka. Paka mafuta sasa hivi baada ya nusu saa ngozi kavu hadi mtu anakushangaa, we mama, umetoka kuoga sasa hivi, umepaka mafuta? Nimepaka, lakini ngozi inakuwa kavu sana. Kwa hii ni changamoto. Changamoto ambayo itakulazimisha kama kina dada pale, ili utoke lazima upake makeup, sehemu yote umepaka makeup ili mradi kuondoa ule mpauko. Sasa makeup hizi hasa kwa wewe ambaye una ngozi kavu ni hatari zaidi, kwa sababu kemikali ambazo zipo katika makeup hizo zina penetrate zaidi na haraka zaidi kwa wewe ambaye una ngozi kavu, na zikiingia ndani zinaenda kuleta athari nyingi, ikiwemo kuvuruga homoni zako za uzazi. Hapa kushika mimba inakuwa ni changamoto, ikiwemo kupata saratani ya ngozi, na hii ni hatari zaidi kwa afya yako, kupauka. Lakini changamoto nyingine ni miwasho katika ngozi. Wale ambao wana dry skin wanaathirika zaidi na athari zozote zinazoleta miwasho katika ngozi. Kama umetumia kipodozi hakijakubali, hautoki vichunusi, lakini ngozi inawasha hadi unashangaa hii ikoje? Ni matokeo ya aina ya ngozi ambayo upo nayo. Lakini athari nyingine ni kuungua kwa ngozi. Wale ambao wana ngozi kavu wakitumia vipodozi vya kujichubua ni rahisi zaidi kuungua. Kuungua maana yake sehemu moja nyeupe, sehemu nyingine nyeusi, sehemu nyingine imeingia ndani, sehemu nyingine imetoka nje. Kuungua. Na hii inatokana na matumizi ya vipodozi vikali ambavyo kina mama mnatumia kwa ajili ya kujichubua na kutengeneza mwonekano au kubadili rangi zenu, jambo ambalo hupaswi kulifanya kwa namna yoyote ile. Sababu vipodozi hivi 100% vinavyokuja huku Afrika ni vile ambavyo ni vya third grade, yaani kundi la mwisho kabisa, zile ambazo huwezi ukazikuta Ulaya ndizo ambazo zinaletwa huku. Kwa nini? Kwa sababu ndizo tunazozimudu kufanyaje, kutumia. Sasa zile ambazo naletewa huku ni makapi ya vipodozi vya kuchubua ngozi, ni makapi. Makapi kwa maana sio au hazipo katika kiwango ambacho kinahitajika. So ukitumia hizo Lazima ngozi yako itaathirika kwa namna hiyo ya kuungua au kutengeneza michirizi ambayo ukimtazama mtu, kuna watu ukiangalia hadi unaona huruma, unaogopa jinsi ambavyo ngozi imepasuka na ina michirizi ndani yake. Lakini wenye ngozi kavu pia wanaathirika zaidi na jua. Jua linawaathiri zaidi watu ambao wana ngozi kavu kuliko wale ambao wana ngozi ya mafuta. Sasa nini nitumie? Tunarudi hapo. Wewe ambaye una ngozi kavu, virutubisho ambavyo unavitakiwa uvitumie ni vile ambavyo vina kiwango kikubwa cha organic oil. Taniuliza hapo nini maana ya organic oil? Organic oil ni yale mafuta ambayo yanatokana na vitu vya asili. Kwa mfano nikichukua nazi nikatengeneza mafuta, yale mafuta ya nazi nitasema ni organic oil. Nikichukua mbegu nikatengeneza mafuta, nikachukua zile mbegu za zaituni nikatengeneza mafuta ya mzaituni kwa maana ya olive oil, tutasema hiyo ni organic oil. Nikichukua ufuta nikatengeneza mbegu zake, nikatengeneza mafuta yake, mafuta haya tutaita organic oil. Au nikichukua mbegu za tunda gani? Sunflower seeds. Nikichukua ile sunflower nikatengeneza mafuta yake, basi hapo tunasema ni organic oil. Sasa hizo organic oil ndizo ambazo zinamfaa mtu ambaye ana ngozi ya kavu. Kwa kama una ngozi kavu, hebu tafuta mafuta ambayo yana uzito na ni organic oil. Chukua nazi, tengeneza mafuta yako pale. Hata kama utakuwa una mix na vitu vingine, lakini mule ndani una mix mafuta hayo ya kutosha, inakuwa ni msaada mkubwa kwa upande wako. Kama upendi harufu ya nazi, chukua olive oil, haina harufu, haina nini, unapaka, una enjoy. Lakini hapo mafuta mengi tu ambayo ni mazuri kwa ajili ya ngozi yako hiyo ambayo ni kavu. Sasa ziko kampuni ambazo huwa zina mixi vitu hivi na mwisho wa siku wanatengeneza losheni ambayo ndani yake ina virutubisho vile vile ambavyo vinapatikana katika zile organic oil. Lakini la msingi ni kwamba sio kampuni zote kile ambacho kinaandikwa nje kipo ndani ya mafuta hayo. Wengine wanaweza kuambia hii ni organic oil, imetokana na nazi na au na kitu fulani, lakini unakuja kutumia hauoni athari yoyote. Kwa nini? Kwa sababu wameandika, lakini vile virutubisho ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kutengeneza uimara na kukinga ngozi yako inakuwa haipatikani. Kwa sababu wewe ambaye una ngozi kavu unahitaji mafuta ambayo yatatengeneza organic layer, yani utengenezeke uzio maalum ambao utakukinga wewe na jua, utakukinga na vipodozi vikali, utakukinga na moto kwa wewe mama mpishi. Ndio maana kuna mama wapishi unakuta ameungua ngozi kutokana na joto la moto. Sasa aina ya ngozi yake na kama hajui apake kipodozi gani, hii inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hayo ndio aina ya mafuta ambayo wewe mama unapaswa kutumia kwa ambaye una ngozi kavu. Lakini kama huyafahamu au unapenda kutumia lotion, nitafute WhatsApp kwa namba zangu hizo, nitakuelekeza lotion gani nzuri hasa kwa wewe ambaye una ngozi kavu. Lakini je, mafuta gani mazuri, organic gani, oil nzuri kwa wewe ambaye una ngozi kavu. Lakini kwa uliyeathirika na matatizo haya ambayo nimeyataja mwanzoni, kwa mfano una mikunjo katika ngozi, ngozi yako inazeeka haraka isivyo kawaida, unapauka isivyo kawaida, kuna miwasho mikali katika ngozi isiyoisha, ngozi kuungua na kupata athari za michubuko kutokana na kutumia dawa za kuchubua ngozi. Kwa matatizo haya nitafute WhatsApp kwa namba zangu hizo, tutahojiana vizuri, utalipia huduma ya afya asili, na mwisho wa siku nitakuelekeza nini utumie, tiba gani ufanye ili mradi uweze kurudisha ngozi yako ikawa imara na nzuri yenye mvuto wa asili. Kwa kusema hayo, asanteni, na niwatakie tu siku njema.